Tuisikie sauti ya Kristo leo. Kanisa linatuita. Mbeba Baba Mtakatifu ameitisha mkutano mkuu wa maaskofu mwezi Oktoba mwaka huu kwa ajili ya kujadili hii taasisi inayoitwa familia. Na hata nadhani juma lililopita alikuwa na mkutano na makardinali, of course, kujadili habari za barua iliyotoka siku si nyingi, Magnifica Humanitas ama ubinadamu wa kupendeza, unaojadili masuala au kutoa miongozo ya namna ya kukabiliana na mabadiliko ya teknolojia na hasa sasa matumizi ya akili unde, akili mnemba AI, katika kipindi hiki ambacho utu wa binadamu unapotoshwa sana. Kumbe hata mababa wa kanisa wanaona kuna changamoto katika taasisi ya familia. Mimi na wewe tunaitwa kutafakari upya wajibu wetu kama wazazi na walezi wa familia. Tumetoka katika zile zama ambazo mtoto alikuwa ni mtoto wa jamii. Lakini huu mwongozo niliokuwa nausema hapa ambao umetolewa na wizara actually unatukumbusha kuona uwezekano wa kurudi kuyaishi yale ambayo tuliyaishi zamani, kwamba watoto wetu, na wengi mtakubaliana na mimi, wamekuwa na akili nyingi kuliko sisi. Uwezo wao na kasi ya kufikiri, kama nilivyosema, hata kukua wanakuwa kwa kasi sana, lakini hata uwezo wao ni mkubwa sana. Wana access na taarifa nyingi kupita ambavyo tulikuwa nazo sisi, taarifa nzuri na taarifa mbaya pia. Katika mazingira ambayo hatuwezi kuwazuia, siwezi kutembea na mtoto wangu masaa 24 kuhakikisha kwamba labda hapati taarifa za kuumiza, za kukwaza, za kumpotosha, lakini nahitaji kuwekeza katika ubongo wake na nafsi yake akiwa mdogo, akakuwa akiwa anajua ni nini cha kujikatalia. Kama sisi wazazi tunashindwa kujiwekea mipaka, kwa mfano naweza nikashinda masaa kadhaa niko kwenye simu, tunategemea watoto wetu itakuwa ni kiasi gani? Kumbe tunaitwa kutazama na kutafakari upya nafasi yangu kama mama katika familia, katika kanisa, katika jamii na taifa kwa ujumla. Na sisi ndio wa kuleta mabadiliko. Asili yetu siku zote ni watetezi wa uhai, ni walinzi wa uhai. Sisi hatukati tamaa. Tunaweza kumtazama kiumbe huyu mwenye mwaka 0 na tukaona hatima yake kule mbele, na ndio maana tunawapokea. Lakini lazima kila siku tujifunze. Najua wako wengine hapa wanaosema hana muda wa kuangalia mitandao ya kijamii, lakini utajua nini mtoto wako anakiona kule, ama mjukuu wako? Utawezaje kumsaidia kama wewe uko karne ya 70, ye uko karne ya 7, sorry, ye yuko karne ya 21? Mbinu zao zinatutaka sisi kuwa advanced ili tuweze kuwasaidia. Ni lazima sisi tujue mbele zaidi ili tujue namna ya kuendana nao. Lakini lazima tutenge muda, lazima tutenge muda. Lazima tuchukue hatua za makusudi. Tutakuwa na visingizio vyote. Mimi ni mama kiongozi wa WAWATA na wengi huwa wananiuliza, kiongozi wa WAWATA sijui kwenye taifa, kwenye kanda ya Afrika, sijui duniani, ni mfanyakazi. Lakini lazima utenge muda kwa ajili ya familia.